Hivi mume wangu, mbona huna upendo kwangu wala hutaki kuonyesha upendo lakini?
Emi, sikiliza. Hebu unatakiwa uelewe maisha yetu ndio kila kitu. Na maisha yetu bila appointment, mke wangu, hayaendi. Unaelewa sijui? Najua una hamu na mimi na unahitaji haki ya ndoa yako. Jumapili mimi nafikiri nitakuwa free kabisa. Tutapumzika wote hapa nyumbani. Sawa?
Sawa mume wangu, nitafurahi sana. Mume wangu, bado Mzee Majuto yupo?
Na Mzee Majuto?
Ndiyo.
Sawa. Labda tutakuja kutembea tu. Mimi sina appointment na Mzee Majuto.
Sasa mimi nitamjibuje?
Kwani kakwambia ana shida na mimi au kakwambia kaja?
Kasema ana shida na wewe.
Sina appointment naye. Sawa.
Sasa si nitamjibuje yule mzee mume wangu?
Ndio, nitaishi sasa.
Yeye kwani amewambiaje?
Amesema kwa jirani tu hapa njiani.
Ah, basi sawa. Toka pale. Dada deki wa chizi nini? Afuata shati uje. Shati ili chizi. Shemeji yake hapo bado tena ni dereva wake. Shati hajapiga pasi. Nenda, nenda.
Leo.
Na mheshimiwa.
Ndio.
Miadi yetu ilikuwa ni jana. Sasa nimeona bora nije leo tumalizie ile miadi yetu ya jana.
Sikiliza. Unataka mimi nikusaidie nini?
Aya, mipango yetu ya jana tuliyopanga jana tuimalize leo.
Sikiliza wewe. Nini? Nakumbuka ahadi yetu ilikuwa jana, si ndio?
Ni kweli.
Na wewe mwenyewe ndio ulovunja appointment, sawa? Sasa leo nataka nini nikusaidie? Mimi siwezi kusaidia katika hilo. Sawa? Sababu leo sisi tayari tuko katika appointment nyingine. Mafundi wangu wako site nyingine.
Najua hilo halitowezekana, lakini naomba unisaidie mimi.
Haiwezekani. Appointment ilikuwa jana na wewe mwenyewe ndio umeshindwa kutekeleza hilo. Labda urudi hapo kwa secretary ulikopita, sawa? Kaeke appointment nyingine, tutafanya kazi yako.
Hilo nalitambua kwa kuna secretary, lakini naomba unisaidie mimi. Nimebanwa.
Wewe hilo haliwezekani. Msaada ni kuweka appointment. Appointment tuliweka. Sawa, hukutekeleza. Hebu bwana nenda. Nenda. Nenda kwa secretary.
Nenda bwana wewe.
Nenda bwana, wewe mwenyewe ndio ulishindwa kutimiza appointment.
Hebu tusaidie lakini.
Bwana we. Uelewi?
Nenda tu. Kaeka appointment nyingine.
Toka bwana kule. Mpaka mkanda una. Unaingia ofisi kubwa mkanda una.
Ndio.
Mimi ni mteja mpya.
Naona sura yako ni ngeni kwangu.
Mimi nimekuja hapa nahitaji mafundi wa kwenda kunifanyia kazi yangu.
Sawa. Sasa hapa sisi tunakuweka appointment, sawa? Ni hapo kwa secretary ulikopita. Ndio naweka appointment yako pale. Alafu sisi tutakuja kufanya kazi yako kwa kufuata appointment hiyo aliyokuwekea secretary.
Sasa kama utakuwa unahitaji kiasi chochote cha pesa mimi nitakupatia.
Cha nini hicho?
Kiasi cha pesa ili kiasi cha pesa tu chochote.
Rushwa. Rushwa.
Yaani sikiliza bana. Si hatuwezi kuvunja utaratibu wetu. Tunafanya kazi katika utaratibu. Appointment ni kitu muhimu sana kwetu. Sawa? Na leo pia mafundi wangu wanatekeleza appointment ambayo tumewekewa. Kwa hiyo haiwezekani.
Sawa.
Kama unahitaji kufanya kazi na sisi, nenda kwa secretary pale, kaeke appointment, tutakuja kufanya kazi yao. La unaona ni vigumu, basi unaweza kutafuta mafundi wengine.
Sawa. Basi hamna tatizo.
Asante.
Karuka luksi moja mkanda karuka.
Hivi vijana siku hizi mnakuwaje lakini?
Ofisi kubwa. Funga mlango tu wewe.
Sawa, nenda nenda. Mimi si hapa hapa mjua hata.
Habari zenu.
Ndio Mr. Johnson. Karibu.
Samani.
Vipi? Mbona je?
Safi, safi. Sasa nimekuja kwa swala lile ambalo tulishaongea. Ahadi yetu ilikuwa Jumatatu.
Ani Rambo. Rambo. Hebu tuone. Rambo, hebu tuone.
Sasa Jumatatu nahisi kama vile nitakuwa na ratiba nyingine. Sasa nimekuja kuomba kama inawezekana tungefanya Jumapili basi. Nikutane nayo Jumapili.
Rambo. Hebu wewe unajua sisi tunafanya kazi hizi katika utaratibu. Appointment kwetu ni kitu muhimu sana katika kazi zetu, sawa?
Sawa. Najua lakini nilikuwa naomba.
Nini? Vibration.
Baridi, hebu
Rambo, hebu tuone.
baridi, hebu kwanza punguza basi basi.
Hebu punguza C.
Da.
Punguza hiyo C.
Koti suna.
Rambo, punguza hiyo C.
Sio jamaa una mvumilivu huyu.
Sawa, kwa hiyo bosi nilikuwa naomba tukutane Jumapili mimi. Nayo nafasi nzuri ya kutosha Jumapili.
Sikiliza Johnson. Ahadi yetu ilikuwa tukutane Jumatatu. Na Jumatatu bado haijafika, si ndio?
Ndio.
Labda mimi kukusaidia nikusaidie kitu kimoja tu. Jumamosi mimi sina appointment aina yote. Labda tukutane Jumamosi.
Jumamosi tena.
Jumamosi.
Jamani.
Shemeji. Jumamosi karibu sana hiyo.
Sisi ni hata hivyo sisi ni watu wa ibada jamani. Jumamosi tena tuache kufanya ibada tuje huku tena. Hivi kweli uangalie haya mambo kidogo.
Johnson, Jumapili mimi tayari na appointment nyingine. Hapo nilifanya kwa kukusaidia tu. Basi ngoja turudishe Jumatatu ile ile, si haijafika.
Sasa tukiachana na hilo bosi. Unajua mimi ni mtaalamu mzuri sana wa kudrive magari. Sasa kama inatokea nafasi nzuri ya kudrive magari, mimi nipo. Ni fundi mzuri sana.
We. Huo ukanda mwingine huo.
Mimi naongea na bosi.
Unatafuta vita, unatafuta vita.
Vita tena wakati mimi ni mtaalamu wa kuendesha.
Unatafuta vita. Sasa mimi kwa hiyo mpaka mimi niumwe, nitaumwa mimi? Na umwaje mimi?
Mimi sikumaanisha hiyo. Mimi namwambia bosi kwamba mimi ni mtaalamu mzuri sana. Niinuke tena.
Hebu ashika hiyo.
Hebu kaa. Kuingiliana sasa. Hivi una drive vipi?
Ngoja.
Ukanda wangu. Bwana shemeji, ukanda wangu.
Hebu ngoja bwana. Hivi watu siku hizi wanakuwaje?
Mama we. Leo waloni.
Nini sasa? Huyu ana matatizo huyu.
Ndio Sekuti.
Sawa. Vipi?
Mbona hapo?
Nimekuja kwa sababu ile kazi nimeshamaliza. Ngoja kutoa mambo hii.
Rambo. Hebu toa Rambo. Toa.
Kila nimekuja ile kazi nimemaliza. Tena nimemaliza toka jana, ila ilibaki kidogo tu nimemaliza leo asubuhi. Mui nini sasa?
Bwana we.
Wewe kama huwezi kukaa ofisini si utoke?
Ongea haraka haraka.
Sasa nimeona kwa sababu kuna kazi nyingine mbele.
Bora ni na nini unipe vifaa nikaifanye tu leo. Kwa sababu vijana wapo tu wamekaa kule, mimi mwenyewe sina kazi kwa leo. Oh, tuchukue vifaa tukafanye kazi ile nyingine tuianze.
Sikuti. Appointment ya wewe kuja kuchukua vifaa si ni kesho.
Lakini bosi, mimi nadhani kwa ajili tunawahi zaidi, tunafidia muda.
Hebu jaribu kufanya mambo yako kwa appointment. Acha kufanya mambo vuruvuru tu ndugu yangu. Ndio.
Bosi.
Appointment ni kesho. Sawa. Hata kama umemaliza kazi lini.
Sasa bosi, hata kuwahi kumaliza kazi nao kwa appointment.
Sasa tukurupuke.
Mgumu huyu.
Basi poa.
Hey.
Haina shida.
Hey, fanya vitu vyako kwa appointment bwana. Usikurupuke.
Sasa kwa hiyo mimi leo nikazulule tu nikashinde nyumbani, hamna kazi.
Wewe kapumzike.
Na vijana ni waruhusu wengine.
Ila kesho ukikosa hapo tutagombana.
Acha vurugu. Basi mimi naenda.
Bwana wewe. Unaaga tunaaga. Ona wewe Sekuti.
Unasemaje?
Njoo ukote funguo huku staarabu gani huo?
Wewe unafanya nini?
Mama, leo nina siku ya 8. Niko hapo, sio wanangu, wajukuu zangu kule na wanangu wako wazima wamekufa. Nasubiri appointment. Siku 8 kweli wewe unafurahi mama?
Hapana baba.
Inaonyesha wewe hujamwambia huyu.
Baba, nimemwambia.
Hamna umwambii bwana wewe wenyewe wanawake na wajua nyinyi.
Baba, mimi nimemwambia.
Sasa kwa nini tukutani?
Baba, so mimi nimemwambia ila anasema kwamba ana appointment na wewe.
Sipata kuona mimi. Shida ilipo nyumbani mimi tunaambia bado nafikiria appointment. Sasa nasema hivi, nimekaa mpaka nguo inanuka mwanangu. Sina sabuni ya kuogea na oga maji chukuchuku. Miguu meupe namna mimi mzee Majuto. Yeye inge saa ngapi usiku?
Hana muda maalum baba.
Na asubuhi.
Kutoka natoka saa 12.
Mimi nitamsubiri mpaka saa 12 hapa asubuhi. Saa 10 siku nitakuwa nimekaa wazi hapa. Ankuwa babako na mamako hapa mambo sawa. Lakini mimi unanifanyia ukatili. Nenda. Toka. Nenda kapumzike. Kaleni pumzikeni kuleni penu, mimi sitaki chochote. Namsubiri yeye. Leo nitakesha hapa hapa. Nenda.
Hata mi sipendi baba anavyotokea hivi. Hata mi mwenyewe yani najikuta tu ninaumia sana na sijui tabia imetokea wapi. Yaani imejikuta tu tayari imeshaingia.
Haya, nenda. Wewe mzee ukagoma hataki chochote mndani. Iko siku Mungu atatukutanisha mimi na yeye. Kama mzima au kafa.
Mzee, mbona uko hapa?
Kwani hujui kama niko hapa?
Ulitakiwa uwe chumbani saa hizi.
Mimi nakusubiria hapa, niko hapa ni siku ya 9 leo. Niko hapa. Nakusubiria wewe hujui kama mimi niko hapa, mkako hajakwambia.
Sawa, nimepata taarifa kwamba upo.
Sasa kwa nini unavunja heshima hutaki kuniona mimi? Unitaki?
Ah, mimi najua umekuja kutembea hapa mjini.
Mimi eh?
Hey, maana hatukuwa na appointment.
Appointment. Mtu kutembelea mtoto wake ni appointment.
Ah, baba sikiliza. Hapa ni mjini. Kila kitu kinaenda kwa appointment.
Wacha wewe.
Na mimi na wewe hatukuwa na appointment ya kuonana. Ndio baba.
Alafu wewe jeuri sana wewe. Unachiki sana. Unajiona kama unatawala dunia. Hitler wewe.
Baba, usifanye mambo kama kijijini.
Wewe si mtoto wangu wewe.
Ah, baba tusifike mbali. Labda kwanza nikupe nauli urudi kijijini. Sasa kama una shida na mimi tuweke appointment lini tutaonana. Lakini sasa
Mimi na wewe appointment mimi na wewe.
baba, hapa ni mjini, tusifanye mambo kama kijijini kule. Hapa kila kitu hakiendi bila appointment baba. Hebu shika nauli hapa.
Yaani sitaki nauli yako.
Baba.
Nini? Unajua gharama yangu mimi unajua? Nikanyaga uone kama nitaidharau. Nikanyaga. Puzi mtupu tu. Mimi tumia ngapi kulea wewe hizi?
Baba.
Basi kabisa. Hii hasara hii. Watoto tunazaa watoto tunazaa chui. Huyu chui za kuparura akakuua huyu.
Shikamoo baba.
Sitaki na pia. Nyote mmepanga kwamba mimi mnifanyie mambo mabaya. Hela hiyo nichukua. Upate kwenda kustarehe. Maana wewe ndio chanzo kikubwa hapa nyumbani. Hapa ingilia chukua. Sasa mwambie afu wewe mimi sikuelewi. Wewe unaomba sana.
Kwa nini baba?
Hata shilingi zako kupewa kwapi?
Bangala yupo hosteli baba.
Uko hosteli eh?
Ndiyo.
Haya, sio nyinyi linakuja. Nyinyi mpaka leo hata katoto pia hakuna ndani ya nyumba kama ya mashetani.
Baba, tatizo lipo kwangu. Tatizo lipo kwa mwanao. Kila kitu, yani kila kitu tufanye kwa appointment.
Ha! Mbaku za appointment. Kwa hiyo mama, ninakwenda kwa miguu yangu, hii miguu hii ya Kijerumani ya kizamani. Hii ninakanyaga sasa hapo na mbali hapa. Mimi nitakanyaga mpaka Morogoro kwangu kwa miguu. Sina pressure. Ah, kwa hiyo. Mwambie yule mzee kaenda,
Sasa unasema unaenda sasa hivi alfajiri yote hii babangu, hata chai hujakunywa. Basi rudi ukae angalau usiondoke sasa hivi asubuhi yote hii.
lakini hapana, nda zangu sio ni sababu kukaa hapa mimi. Lakini mume wako itamkosti, hili litamkosti katika maisha yake, itamharibikia. Kama mwambie mzee sema utaharibikiwa na maisha yatamkosti. Shapata hasara. Mimi hii miguu ya Kijerumani nitakula kwa miguu. Lakini haramu kutumia pesa yake.
Baba.
Bye bye.
Yangu. Nimefurahi.
Unajua mimi na wewe yani haiwezekani kutokutekeleza wakati tunapoweka appointment, sawa?
Ila mume wangu na umezidi. Appointment mpaka vitu vingine na wewe.
Hiyo mimi nashangaa. Wewe unakuongea kuongeaga sana. Sasa kama hivi dakika moja.
Mwenzako mimi nakuwaga na hamu.
Vipi bwana? Eh?
Kuna appointment hapa.
Shemeji bwana huyu naye.
Nimefurahia.
Nisikia? Sema hivi. Eh?
Poa.
Yuka ghafla hapa. I say. Kumbe kuna vitu vingine sio vya kuweza kuvumilia. I say, meka kama denge na mambo kama haya wapi na wapi. Kila siku mtu appointment, lakini leo amekaa hapa. Ukiona kiswala ile kukaa hapa, ujue ile swala hapa lina appointment. Naye mwenda sasa ni nyumba kaweka vifurushi ndani nimemaliza.
Nimeenda mjini, haki ya Mungu. Kumbe sisi wazaa tu, sisi wazaa kwa makokoto. Nimekwenda nimegundua nyumba, nimekaa siku 9 bila kuonana na yule bwana. Kila siku naonana na yule mama tu. Kazi yake ni kula ubwabwa, nimeona na choyo. Wala kula ubwabwa na kuku, mimi nakiwa ule unga ule wa mbwa ule kubaki unga wa mbwa na napikwa mimi na dagaa.
Hapana mume wangu, sio Madenge unajua.
Bata ni pia pia usiku kucha, nakwambia. Lini nitampata sasa? Leo labda jaribu leo baba, jaribu siku siku nikamvizia. Achomoka namwambia, na wewe bwana vipi? Siku ati sema niko hapa wewe unazungusha vipi? Watu tudaiana sisi. Oh baba, wewe umekuja tena asema kizungu. Oh koja pela appointment. Una appointment. Na mimi sina appointment eh. Nikaona kumbe huyu jeuri. Mimi sina appointment. Lazima utakiwa uwe na mahali. Asema kizungu, unajua mtu alisoma. Sasa wewe serikali akasema tu mimi natembea kwa miguu mimi. Dar es Salaam tu Morogoro kwa miguu, naogopa kupita barabarani labda watu wataniona kwenye basi watanishangaa. Na kati nimeingia porini mara nimetoka, mara nimeingia porini nimetoka Ubungo, Ubungo nimepitia kule kule Temboni, Temboni nikashuka nikatokea Kimara, Kimara nikatokea Kibaha, Kibaha wewe Mlandizi. Ah, sababu gani nipate? Mimi sikwambia siendi tena, nimeapa. Mungu atalipia.
Hapana mume wangu. Sikiliza mume wangu. Nisikilize mume wangu. Huyo sio Madenge huyo kwanza ninayemfahamu mimi hapa. Mume wangu. Leo hiyo amlilia mtoto kiasi hicho. Eh? Hivi likimkuta la kumkuta atakuwa Madenge mgeni wa nani?
Sasa kwamba mimi nimeapa siendi tena na story tena ni kule kwake.
Mume wangu yapi tena kutema mate, eh?
Na Madenge alipata fresh. Yaani sasa mimi.
Simama kwa Mungu mume wangu.
Wewe simama wewe tuone utafika. Wewe mwewe ni
Sikiliza, hebu nisikilize Baba Madenge. Usilie mume wangu, msikilize Baba Madenge, kinachokuuliza nyingine. Hebu nisikilize kwa makini. Hivi mtoto akikunya kwenye mkono, mkono utokata? Na isitoshe umemfanyia Mungu mangapi? Mbona hakukulipiza?
nakwambia Madenge kanyia sana tangu mchanga mpaka si mimi nipata fresh yote miguu. Yeye alipata fresh zaidi.
Simama kwa Mungu.
Labda Madenge hakutoka katika pangu mimi. Pumbavu.
Nikwambie baba, kwa mjini ni vizuri sana ukimtafuta mtu ukiwa na dini. Wewe Madenge usingemkuta, je, ungefanyaje? Unatakiwa utoe taarifa kabla ya kufika huko. Mimi siku niliangalia tu. Sasa hiyo umekaa siku
Ndio hawa. Ndio hawa, ndio hawa. Hiki pia ikaja kwa kubwa kile kichoro na mamake hiki. Nilifanya ujinga, sitaki kelele maneno haya uso. Nimevurugwa hapo nyuma nitakuwa nivuruga.
Baba Madenge sivyo.
Mwezi.
angalia nini?
Sivyo Baba Madenge. Mimi ni mtu mzima na mtu mzima ni jalala. Kila kinachotoka huko watupiwa wewe. Haiweje leo amlilia mtoto.
Ananitupia uone kasipumua.
Usimwangaze mtoto.
Ila mjomba, wewe umekuja hapo umetoa malalamiko. Shangazi anakueleza unamkana kaka Madenge, unamaanisha nini unavyomkana kaka Madenge?
Kama jengo mapenda ngojeni aje hapa mtaona.
Simama kwa Mungu.
Kwa Mungu asimama tukuone ufike juu. Simama.
Hata kama habi.
Mbona japo sitaki kusimama kwa Mungu mimi nitasimamaje bwana?
Habi.
Sasa kumbe hivi Madenge kishantia sana kishanyia sana kwenye mikono. Sasa ndio maana naona uchungu. Tangu atambae mpaka atambaa mpaka kwa mkubwa mpaka anamsomesha mpaka ndio maskini. Bado mimi analeta kwa miguu huku.
Msamehe.
Kwa kipi?
Ndiyo kwa
Nasema natipata fresh.
msamehe.
Usafiri. Usafiri bwana sasa hivi.
Bwana Shemeji. Bwana Shemeji. Karibu.
Mmekuja kuomba kazi eh?
Muda huu shemeji.
Hivi nani kawaambia mje hapa kuomba kazi bila appointment?
Masiala au?
Bosi sasa na umekuwa mtu wa masiala sasa.
Sikilizeni. Unajua ile surface wiring ile ni bora kuliko conduit.
Wapi?
Mnafahamu hicho kitu?
Surface bora wapi na conduit bora? Full conduit ndio bora bosi. Twende, acha masiala au unatupima?
Huyu anafahamu huyu. Wewe utapata kazi. Wewe utapata kazi.
Bosi, acha masiala, hebu twende.
Wewe utapata kazi. Unajua kila kitu kufanya kwa appointment sasa. Appointment.
Tumekuja hapa tuokoe muda tuende.
Ngoja. Hapa unatakiwa appointment ukifanya kule kule appointment na huku appointment. Kila kitu ni appointment sawa? Usifanye hivyo. Alafu kwa nini ngoja? Kwa nini mmekuja nyumbani kwangu?
Mimi naona
hapa kwako.
Mimi natakiwa nipumzike na watoto wangu.
Watoto wako wako wapi?
Watoto wangu ni hapa ndani, nyinyi mnapiga kelele. Natakiwa nipumzike.
Wewe si dereva wako.
Nani?
Mimi Sekuti fundi wako mkuu wa umeme.
Mnakujaje sasa nyumbani bila appointment? Hapa natakiwa nipumzike na wanangu.
Hapa kwako.
Unaelewa nikusema appointment, si ndio? Hivi unajua appointment. Kwamba hapa ni appointment na huko appointment wewe. Wewe unaelewa appointment ni nini? Appointment sawa. Kwa hiyo unapofanya hiki nataka nini? Na ukina nini?
Mumeo kuna tatizo limemkuta hapa, naona anaongea peke yake, yaani ni siri ya mtu aliyechanganyikiwa. So kama utaweza kuja hapo ofisini kwake, tafadhali tunakuomba.
Zul Jalali Hasbuna Allahu Zul Kamali Rabbuna Allahu Zul Jalali Hasbuna Allahu Zul Jalali.
Wewe.
Nimekuja na dhikri. Nimekuja na dhikri. Nimekuja na dhikri nzito. Nimekuja na dhikri nzito.
Bwana jamani.
Alafu nimetoka mbali sana. Nimekuja toka mbali sana. Nimetoka chini ya bahari. Nimetoka chini ya miamba ya bahari. Nimetoka chini ya miamba ya bahari.
Sasa nani kakuita hapa bila appointment?
Shoporo marere. Shoporo.
Shoporo. Ukamsikiliza hapa maana ndio kitu kilichokuletea hapa.
Bangala.
Huyo hajarogwa. Huyo hajarogwa, hajarogwa, hajarogwa hata kidogo.
Hajarogwa kama hajarogwa kumbe amefanya nini? Ndio kama tuambie sasa hapa tunataka maana yake hapa.
Hajarogwa.
Amefanya nini?
Hajarogwa.
Sasa mtu anaumwa wewe unasema hajarogwa.
Hata kidogo hajarogwa. Mnachotakiwa kukifanya, mnachotakiwa kukifanya ni kurudi. Anatakiwa arudi kwa baba yake mzazi. Anatakiwa arudi kwa baba yake mzazi.
Msikilize mtu.
Bila appointment.
Unatakiwa arudi kwa baba yake mzazi.
Wewe umsikilize mtu.
Aende akampe maneno, aende akampe maneno, alafu amtemee mate, amtemee mate, amtemee mate, amtemee mate, amtemee mate.
Kwa appointment ipi Bangala?
Kwa appointment gani ukaitulie bwana kaka Madenge nawe?
Unatakiwa utemewe mate.
Sasa hapo sasa nikuulize kitu. Hayo mate natakiwa katemewe na mzee.
Anatakiwa atemewe na baba yake.
Kwa hiyo
Bangala, sio wewe bwana
Unayuze kiti. Unayuze kiti. Unayuze kiti.
Hapana, wewe. Wewe.
Anachezea kiti.
Hapana, mimi hapana wewe, hapana.
Baba, sisi tumekuja na kuomba babangu, tunaomba umsaidie kaka. Amekukosea babangu, kwa unatakiwa umzungumzie, umsemee maneno yako na umtemee mate, atarudi katika hali yake ya kawaida. Babangu, tunakuomba baba.
Wa kumsamehe mtu ni Mungu peke yake.
Yaani mzee kuja kwetu hapa, tulivyokuja kwetu ina maana umsamehe. Umsamehe kama Madenge, alafu mtemee mate. Kama unashuta ni mtemee mie. Niarudishe. Umeogopa. Akekukostia.
Sasa nimtemee mate mimi nyoka.
Samehe mtoto.
Kwani kafanya nini?
Unaona hali yake iko sawa.
Hali yake ikoje?
Samehe. Umuone alivyo.
Hali yake ikoje?
Si mgonjwa huo, umuone hivyo alivyo.
Hivyo alivyo. Mpelekee Rutindi. Kuna hospitali ya vichaa, mpelekee Rutindi. Mmoja kwanza mmekuja hapa bila appointment. Sasa kama yeye Mr. Appointment, mimi kama appointment.
Appointment.
Wewe.
Baba.
Ndio.
Nakuomba unisaidie mume wangu apone.
Baba, Swala la appointment usilizungumzie hapa. Ana matatizo kaka.
Appointment muhimu.
Yeye mwenyewe ni Mr. Appointment.
Ndio, appointment muhimu baba.
Na mimi pia ni kama yeye Mr.
Awe unyamaze.
Appointment, na mimi ni babu appointment.
Baba wasamee, wamekosea, wasamee babangu.
Ndio.
Kunjua moyo wako babangu.
Mimi ni father appointment, na mimi pia nasema hivi nataka appointment kuja hapa.
Ni muhimu.
Mama, nyinyi wakulaza mimi chumba cha bata, mimi kulala kwenye chumba cha bata mimi.
Baba, naomba tusamehe.
Bata wajisaidia ovyo na kunya ovyo mpaka haja kubwa mpaka nimekuwa kama nipa kwa ina mwili mzima.
Baba Madenge mume wangu. Sina roho kwa Mungu. Yalopita si mbele. Yajayo mume wangu.
Maana kipumbavu pita sindwele, mimi nifanye upumbavu useme pita sindwele, yajaye atakuja lini mwingine. Nyinyi mtalala kwenye nyumba ya bata leo. Mimi sina appointment na nyinyi. Mtalala kwenye nyumba ya bata na nyinyi mpate ile zawadi ya kinyesi cha bata, halafu mtakula mapumba ya bata. Na kuna mayai yangu ya bata mle, ole wenu mtu akanyage bata. Fungua kwenye bao kwa mtu.
Baba msamehe.
Bwana we. Hem, twendeni basi, kama imeshindikana kusamewa mtu, twendeni.
Tubaki.
Wapi?
Lakini mume wangu mbona unakuwa hivyo?
Bwana we. Niachie mimi basi nimtemee mate.
Bwana Majuto, jina lako naitwa King. King ni mtawala. Mtawala mara nyingi sana atakiwa asamehe. Lakini kuna mambo ambayo umeyafanya mpaka amepitiliza. Yaani umejiapiza mpaka unashindwa hata kumsamehe yule mtoto. Yaani maapizo ambayo ni mabaya kabisa. Yaani imefika hatua mpaka umefika, yani umefika mwisho. Sasa hata kugeuka hivi umeshindwa. Sisi tumekuja hapa bana wezio, tuko pamoja maskani kama wanavyotuona. Tumekuja kumwambia msamaha yule kijana. Umsamehe Majuto, msamehe ndugu yangu. Kila mwanadamu ana makosa.
Umaliza kama
Na kila mwenye makosa basi usamehewa hata na Mungu. Na mengi sana kusema, lakini nakusikiliza tu wewe.
Ndicho kichwaleta sio? Bada kama hii habari kubwa. Mtoto wangu mwenyewe nilomzaa, nikamlea, nikamsomesha. Aje niambia kwamba siwezi kwenda kwake bila appointment. Hii ni sawa hii?
Hapo sio sawa.
Sio ndio maana nikamwacha vile vile alivyo.
Sikiliza mzee Majuto. Yule mtoto ni wa kwako. Kwanza umemzaa, umemlea, umemsomesha mpaka amekuwa vile alivyo. Neno moja tu la appointment umkose mwanao.
Ana adabu.
Jaribu kufikiria tena upya. Msamehe. Sisi wazazi wenzako tuko na wewe na tutakwenda kumkanya yule mtoto. Lakini kwanza wewe umsamehe yule bwana.
Sawa sawa kabisa.
Naye hawezi kupata raha dunia. Wewe ni Mungu wake wa pili.
Mzee Digo, ulikimwona mzee alikana kodome macho. Mimi kiasi nilikiwaambia genye tulikilumbula makofi hayo. Makofi hayo. Funze wewe.
Kwa nani makofi? Ni kwangu utakubali sasa hivi.
Basi mume wangu. Yaishe.
Mimi ulikilumbula makofi mimi kila siku naambia.
Mbure babako.
Namlumbula makofi. Mtoto tu mdogo ule kunisamehe kikawa shida. Kwa nini kipenda mwanae mwenda wazimu.
Basi basi ngoja tuende naye hivi hivi bwana.
Fungua sasa.
Mzee Majuto.
Baba, haram.
Sisi tumekuja na moja hapa, sio 11. Ndio kwa maana sisi tumekuja huyu bwana amsamehe mwanawe.
Ulikikaonijui alikinipiga sasa. Alikinipiga hapo ndo likionyesha machejo. Likika sikupende wenzee wewe. Likika na kuchukia.
Afu mgonjwa huyu.
Samehe, wacha tu.
Ongeneni.
Mmekuja naye wa nini?
Asi kijana wenzetu huyo maskari pale, kijana wetu huyu.
Nyinyi pia mchanganye, mna appointment?
Ha! Ulikiona ziaka hizi?
Sisi tunayo.
Appointment hapa.
Tunayo. Sisi tumemkeo kaja kutuchukua sisi.
Nasema mna appointment.
Mzee mwenzangu.
Naam. Tunaona kwenye bao leo, bao mimi na wewe.
No, sawa. Tutakwenda kwenye bao. Lakini kwanza tumalize haya.
Acha malizika.
Ishamalizika vipi? Mtoto bado anatabika yule.
Appointment nyinyi pia mna appointment, mmekuja tu.
Tutapata raha gani ya kucheza bao wakati mtoto wetu anateseka?
Mzee Digo ulikimlamba kofi huyo.
Nyinyi pia hamna appointment, mmekuja tu, nendeni.
Sawa, tusamehe sisi na yule mtoto.
Haya, nendeni.
Kwa hiyo hata sisi pia appointment na sisi hatuna pia.
Appointment. Kuja hapa mnakuja pembeni nyumbani kwa mke wangu. Au kaja chukua huyo. Nendeni.
Tatizo la Majuto, wewe una asili ya ujeuri. Na wewe ujeuri wao ishi.
Na vipi? Sizingue kwanza kwa mbuzi wangu kule shamba.
Sasa mtu huyu asisikia na mtu wetu, nafikiri tutafanya sisi.
Nikiangalia na roho mbaya.
Shemeji.
Shemeji.
Appointment.
Shemeji. Kwa heri bana.
Mambo ndio hayo.
Maana tungesema naye pekee tungesema labda pengine chochote.
labda
Ah, nashukuru.
Bwana.
Karibuni.
Hapa bwana kumbe pana inaitwaje?
Sasa.
Ah, appointment.
Appointment.
Hatuiwezi.
Akisema ndo appointment.
Kila kitu bwana appointment. Kila kitu appointment.
Neno limemkera sana.
Mama. Nikisema gapole. Likilundumula likipona.
Asante.
Ase nyinyi. Ai mchizi wewe, mimi si mchizi.
Washe. Cho nini sasa?
Piga maigeli.
Sasa unapokwenda wapi?
Nammenyea tu pale. Nimemmenyea kweli.
Kwani nyewe vipi?
Shikamoo.
Safi.
Za asubuhi wananzengo.
Pale kwenye kumenye.
Kwani nyewe mmetokea wapi sasa hivi? Na mgonjwa mmemwachana nani?
Sikilizeni nyinyi, niambieni nyinyi masista. Yaani hawa jana usiku walikibwa pa kulala humo ndani. Walikitoka na kuja kwangu kule kaja wakalala, ndio maana asubuhi hii nimewaleta.
Jamani. Hivi nyinyi mna akili zimewaenea? Vichwa vyenu vizima kweli nyinyi? Sasa mmemwachana nani wewe Bangala?
Sasa wewe ulitaka sisi tufanyaje? Ulitaka ule mgonjwa humo ndani si akae atoka bila nini appointment.
Hebu kumbuka yule pale unamwona hali yake. Afu mmeamua kuondoka mkamwacha kweli peke yake.
Sasa ulitaka toka bila appointment.
Yaani haina
Manaima, mimi nadhani atakuwa kuna yule mumeo baba Naima.
Mama, huyo baba Naima mwenyewe namfahamu mimi mwenyewe. Ana kisirani kama kitu gani? Sijui tukamwangalie.
Wewe unamjua
Hebu toka hapa.
Ukienda kwenda kumwangalia mgonjwa vipi?
Ndugu yako alafu unaleta masiara.
Bwana kusaidia kulala isiwe tabu na ukubonyeza.
Nani? Yuko wapi?
Yaani wakatitaniwe. Yaani kijiji kizima.
Baba Naima yuko wapi? Mgonjwa yuko wapi?
Mama, baba Naima
Yaani kijiji kizima hiki mimi sitaniwi.
Hata
Kilichotokea sisi tulimwacha kaka hapa. Tulijua kunyata kweli, tukanyata taratibu mpaka tukaondoka.
Bangala. Bangala tutazulia na mimi na wewe nakwambia. Kwani unakuwa una akili wewe unamwacha kakako kweli wa damu unaondoka unaenda kulala sehemu nyingine. Una akili zimekuenea wewe ndugu yangu.
Niliogopa mwenzako kukaa bila appointment.
Sasa hapa tunaanzia wapi? Eh? Tunaanzia wapi?
Tunaanzia kitu gani? Kuna nini? Kwa nini?
Mume wangu umeataka wewe. Wewe ndio unataka na ndio sababu kubwa.
Yapi sasa?
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
Baba leo kwa kana nani hapo kumlinda?
Baba, hii yote ni wewe babangu. Tumemwacha kaka hapa na kina Bangala na kina nani wamemwacha hapa peke yake kaondoka, wameondoka wamemwacha hapa. Sasa hivi Sijui wenyewe walikwenda kulala.
wameenda wapi? Upumbavu sana nyinyi. Mnamwacha mtu anaumwa, mnamwacha mnakwenda kulala kwa rafiki yenu wapi?
Kwanza mzee tulia. Toka.
Ah, wewe.
Wewe umefanya mpaka nililu. Ama
Toka
ah, ndio toka. Toka.
Wewe na.
Kwanza ile.
Tena leo. Leo wewe ndio ukifanya madai.
Jamani,
mama ulikinyamaza basi.
Hii vipi?
Ulikinyamaza.
Unalialia ovyo ovyo.
Kama nyinyi. Sasa hizi familia zingine hizi. Inatakiwa kwanza tu tunafanya research kabla ya kuanza kuoa.
Mwanangu mimi.
Umelala kwenye gari.
Kwani ulale kwenye gari wakati mgonjwa uko umemwacha peke yake?
Hivi una akili wewe? Ina maana unataka mimi nilale na huyu mwenda wazimu? Nalalaje na mwenda wazimu?
Unaleta dharau zako. Tutagombana baba naye.
Familia yenyewe
Sasa saizi hapa hayupo.
Sasa wewe tuliza akili. Familia yenyewe hii unaokalota wewe wanaenda wazimu. Huyo shemeji yangu mwendo wazimu. Ona na wewe naye. Mwanaume akatakata mauno muda wote. Wewe mwenyewe sizaa yani.
Wewe akili huna.
Nini nyie?
Uchulo
Unalia kama mtu
kako.
Sio uchuro mwanangu.
Nini? Mbavu kutu kuziba waoga tu. Eh? Kuzima hayo wapi? Sioni manyoya, sioni niko wapi? Naweza simama. Toba.